Polisi wanasema wanaendelea na uchunguzi siku tatu baada ya mwanafunzi wa chuo kikuu cha Multimedia Trevor Mathenge kudhulumiwa na maafisa wa polisi katika barabara ya Magadi hapa Nairobi. Kijana huyo alitandikwa na hata kurushiwa kitoa machozi na maafisa wa polisi kwenye kisa ambacho pia kulishuhudiwa kuteketezwa kwa bweni la wanafunzi. Ode Francis ana mengi zaidi.
Ni sauti yake Trevor tarehe 17 Septemba mwaka 2024 akijitetea mikononi mwa askari.
Nimekufa. Mguu. Wewe amuka. Wewe amuka. Mguu yangu imeisha tafadhali. Afande.
Amuka, enda kufa huko.
Mimi sina makosa.
Amuka
Mimi ni fresher. Mimi ni fresher.
Wewe bado
Sina nguvu.
Unanijua?
Tafadhali.
Unanijua?
Mimi ni mtoto kama wako.
Amuka, amuka, amuka.
Hapa ni dakika chache tu kabla ya kumtupia kitoza machozi. Afisa huyu anaonekana akimvuta sehemu nyeti.
Oh my God.
Na walipohakikisha kweli Trevor hana nguvu tena, wakaamua kumtupia kile wanachodai kuwa dawa.
Lakini namwacha na dawa.
Wacha na dawa.
Wacha hiyo kitu. Wacha na hiyo kitu.
Jaribu kurusha. Kula hiyo. Dirisha hili ni baadhi ya eneo ambapo wale maafisa waliweza kutupa kitoza machozi ili wanafunzi waweze kutoka ndani ya bweni hili. Mahali ambapo nimeweza kusimama, Trevor aliweza kujaribu kutoka katika bweni hili ambalo linajiita Desmond Tutu na kujipata katika mikono ya polisi ama askari katili. Tulimtembelea Trevor hospitalini eneo la Nkoroi na kutusimulia taswira kamili.
And when I told them again that my leg was broken, he kicked it, the leg which was broken, and then he forced me to stand up. He started punching me, kunipiga, akiniambia amka, amka, amka. I told them that they'd rather just kill me because I could not move. And that's when one policeman said, achana na yeye, achana na yeye. And sasa the police in green akasema haezi niacha hivyo, acha niache na dawa, which was a tear gas canister. So he threw it at my face. And then when he started removing the gas, I tried pushing the canister, but a police came and threatened, mbona unasukuma, nitakupiga.
Upande wa pili ni afisa huyu anaonekana akifyatua kitoza machozi ambacho kiliaminika kuwa chanzo cha moto katika bweni hili. Maafisa wa IPOA sasa wanaendelea kukusanya ushahidi huku wanafunzi 8 wakiandika taarifa zao na huku Trevor akiendelea kutibiwa. Na huku Trevor akiponea maisha kwa mikono ya maafisa wa polisi katika chuo hiki cha Multimedia. Sasa macho yote yanaelekezwa kwa mamlaka ya IPOA kuweza kutupa majibu. Ode Francis, Runinga ya Citizen, Multimedia, Nairobi.